Lakini wamenikimbia wote, wananao mimi labda sina nipunguane fulani. Viongozi wa serikali wananikimbia kabisa. Nikajaribu kutafuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nikawapigia viongozi wakubwa kabisa, akipokea simu za ni mchungaji Mashimo, anakata simu, anakata simu. Nikazungumza baadhi ya mawaziri mbalimbali, lengo ili kuwafikisha haya ambayo pia mimi ninayo. Viongozi, mawaziri wengine wanasema bwana, nasafiri wiki ijayo nitakuwa hapa Dar es Salaam. Wiki ijayo ilipofika, ukipiga simu wanakata simu au simu hazipatikani hewani. Kwa hiyo nina kipindi cha nyuma, mwezi mmoja uliopita, nilizungumza hivi: hakuna taasisi yenye kusikiliza taarifa kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi aende mlevi, litamuendo, litamsikiliza. Umeelewa vizuri? Aende mtu kichana makopo amebeba, lakini akaingia kituo cha polisi pale CRO pale mapokezi, anataka kuzungumza, aliomo atasikilizwa. Aende mtu amejinyea kwa kituo cha polisi atasikilizwa. Aende mtu anatapika nyongo atasikilizwa. Lakini viongozi wetu wa taasisi zingine wana roho ya ajabu sana. Huyu mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya hekima zake na ukimya wake, kuna watu wanajaribu sasa kuvuka mpaka. Huyu mama hekima aliyo nayo watu wengine wanataka kuigeuza, kumwona kwamba ni mtu wa kawaida. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hekima anayoitumia, uvumilivu alio nao, ikifikia hatua kikombe kikajaa ndani yake, mtatafutana. Mimi niombe heshima iendelee kuwepo, rais aheshimiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema wazi, kitabu cha Mithali 21, kitabu cha Mithali 21, Mithali 21, kinachonikera Mithali 21 mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Kwa hiyo moyo wa Mheshimiwa Rais upo kwenye mikono ya Mungu, lakini wewe na mimi tumechorwa kwenye viganja vya Mungu. Kuna tofauti, moyo wa mfalme kuwa mkononi mwa Bwana na sisi kuchorwa. Kwa hiyo naomba heshima iwepo. Wote mnaojaribu kuvumisha habari ambazo sizo ni tatizo. Lakini vile vile niwaulize viongozi wa serikali ambao mnapenda kuandaa mikutano yenu, alafu mbele ya mikutano yenu wanakaa viongozi wa dini na vitambi vyao na majoo yao na kora zao. Kwenye kipindi hiki cha kelele za hapa na pale, hao viongozi wa dini wako wapi? Na hiyo kamati ya amani, kamati ya maridhiano iko wapi? Mbona hatuwasikii viongozi wa dini wakizungumza yale ambayo Mungu amewaagiza kwa habari ya serikali, kwa habari ya Mheshimiwa Rais? Kwa sababu hakuna kiongozi wa siasa aliye juu ya Mheshimiwa Rais. Sisi sote tunatakiwa tuheshimu serikali, tumheshimu Mheshimiwa Rais, tumpe maua yake. Lakini nina uchungu moyoni, lile ambalo amelizungumza Mheshimiwa Inspekta Jenerali Wambura, lile ambalo amelizungumza tusilipuuzie, sababu watu wajinga wajinga wakosekani.
Lakini kabla IGP Wambura kutoa kauli yake jana siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2023, kuanzia mwezi wa 6 nimetafuta viongozi wa serikali, nina mambo ya kuzungumza nao, wameingia mtini kabisa, hawataki kuongea na mimi. Viongozi wa serikali hawajui nina nini cha kuzungumza, Mungu amenipa maono gani, Mungu amenipa ufunuo gani, wanapiga kona. Viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, ambao ndiyo chama ambacho ndio serikali yake, chama ambacho kimeshika dola, Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshika dola, viongozi wake wengi wananikimbia. Ukiwapigia simu, we nani? Mchungaji Mashimo, ndi simu anakata. Ndi au una shida gani? Naomba tuonane. Nakula nini? Nakula mkato. Mimi niwaambie, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Wakati mmoja mtakuja kukumbuka shuka kumeshapambazuka. Mtakuja kukumbuka shuka kumeshapambazuka. Sababu mnadharau, mna viburi, kana kwamba nyinyi mnajua. Ndio maana nimeuliza, Dar es Salaam tuna kamati ya amani na tuna kamati na tuna tume ya maridhiano. Amen. Lakini mpaka sasa sijaona kiongozi yoyote ndani ya kamati ya amani, ndani ya tume ya maridhiano waliosimama kuzungumza lolote kwa habari ya mambo yanayoendelea. Kwa mujibu wa Biblia, sisi viongozi wa dini tunatakiwa tuheshimu serikali iliyoko madarakani. Tuheshimu nini? Serikali iliyoko madarakani. Hilo ndio agizo la Mungu kwetu. Agizo la Mungu, tuheshimu serikali. Na Biblia inasema hivi, utawala wewe ni wakali au ni wapole, kama Mama Samia Suluhu Hassan, amri ni hii, tuheshimu nini? Tuheshimu serikali. Lakini nimeumizwa kweli. Nampenda rais wangu, naipenda nchi yangu, lakini wako wapi? Kamati ya amani iko wapi? Kamati ya amani iko wapi? Lakini ikiandaliwa mikutano ya viongozi wa serikali wa kidini, tukienda wengine kunyosha mikono tuseme mambo, tunazuiliwa. Ilifanyika mkutano wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila pale Posta, nilinyosha mkono mpaka nikachoka, sikuwa nafasi. Baadaye ukatokea mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tume ya maridhiano nayo ikaandaa mkutano pale na kadhalika. Tukawa tunazungumzia mambo ya nini, mambo yale ya kelele si nini nini nini. Nilipeka maombi siku mbili kabla ya kuomba kuhakikisha nilicho nacho moyoni mwangu Mungu ambacho amenipa kabla siku mbili, siku zote. Lakini sikupewa nafasi ya kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Waziri. Waziri mkuu anaondoka, ndio nafasi ya kuzungumza. Nizungumza nini? Sasa wale ambao mnapo kipaumbele uko wapi? Tanzania tuna viongozi wanafiki wa kidini. Tuna kundi kubwa la viongozi wa dini ambao ni wanafiki. Ndio maana mpaka leo mimi tumekaa kimya. Wachungaji, maaskofu wengine tumekaa kimya. Tunaangalia wale ambao wanapewa kipaumbele kwenye vikao vya kiserikali, sababu viongozi wengi wa serikali wanaposimama, viongozi wengi wa dini wanaposimama mbele ya viongozi wa serikali wanazungumza manufaa yao wenyewe binafsi. Hawazungumzi yanayoendelea chini chini huko, hawazungumzi yanayoendelea kwenye magrupu ya WhatsApp, hawazungumzi hata baadhi ya kero zinazowakabili wananchi, hawazungumzi. Lakini sisi kuna kundi liko mle ndani, kuna kundi la kuwadhibiti akina Mchungaji Mashimo wasipate nafasi kuzungumza mbele ya watawala. Lakini haina shida, haina shida. Mimi ni mchungaji wa taifa, nipo na ni nabii wa Bwana. Lakini sasa onyo langu tena, ambao hata nirudie onyo langu, fanyeni yote mnayofanya, mkigusa watu hawa watatu, ukimgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mungu anamheshimu na moyo wake Mungu ameubeba. Ukimgusa makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, ukamgusa waziri mkuu kwa kumsema vibaya, mimi nitasimama kwa ajili ya jambo hilo, nitazungumza. Tunayajua maisha ya watu wengi mnaopiga kelele mtandaoni, tunajua maisha yenu mwanzo mwisho, na Mungu amenipa neema na rehema ya kunifunulia na kunionyesha. Kwa hiyo niko hapa leo kumpongeza Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Wambura. Hilo ninampongeza na namuunga mkono. Jambo la msingi, heshima ya kuheshimu mamlaka lazima isimame. Mpaka leo kuna kelele nyingi zinaendelea mtaani, mara nili, mara hili, mara hili, wala hili, na ni watu wachache. Wanasiasa wa upinzani mpaka leo hakuna hata mmoja aliongea point. Wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi na wamezunguka, hakuna hata mmoja aliongea point. Narudia, wanasiasa wa vyama vya upinzani wamesimama, wanafanya ziara mikono mbalimbali wakituhumu serikali na rais, lakini mpaka leo hawajaongea pointi hata hii moja ya kweli na ya muhimu. Wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi na wanazunguka we mikutano mikubwa we, lakini hata mata huyu hakuna aliongea pointi hata moja. Sasa na ndio sababu tumeamua kaa pembeni tuwaone muende kujibishana. Wakati huo sisi wengine ambao hatuheshimiki, mnatuona ni wachungaji wa ndawazimu, hatuna ushauri, hatuna hekima, hatuna busara, tunawaangalia tu. Zungukeni, fanyeni yote, tunawaangalia. Mkipuuzia simu zetu, tunapopigia simu, mkipuuzia simu zetu, alafu bado mnasema wengine kwamba ndio wateule wa Mheshimiwa Rais, mnamsaidia Mheshimiwa Rais. Mtu yeyote anayemsaidia Mheshimiwa Rais lazima ajue thamani ya simu ya mwananchi yeyote. Mtu yeyote anayesema kwamba anayetumikia serikali kwa kiapo hicho kiapo cha uaminifu na uadilifu hawezi akasahau akadharau simu yoyote inayoingia kwenye simu yake. Mwanachama yeyote anayesema kwamba anaitumikia Chama cha Mapinduzi kwa uaminifu, kiongozi yoyote hawezi kudharau simu yoyote inayoingia kwenye simu yake. Namshukuru sana kiongozi tu mmoja wa Chama cha Mapinduzi, kama wawili tu hivi walipokea simu zangu. Watu wawili tu wa Chama cha Mapinduzi walipokea simu zangu, lakini nao kinya ni akiba, nikaona haya mambo mengine bado yako chini, yako juu ya uwezo wao. Mimi sasa tukaa kimya. Naomba sana serikali ya Jamhuri, viongozi wa serikali wateule Mheshimiwa Rais, muheshimu simu mnazopokea. Ukiona simu inapigwa, pokea hiyo simu, msimdharau mtu. Leo mtandao, mimi mheshimiwa ni mwendawazimu, ni kichaa, ni mwehu, lakini bado Mungu amenipa neema, bado Mungu amenipa akili. Tushirikiane kuilinda amani, kuitunza amani. Sijaingia sana kwenye mambo mengine huko pembeni, kwa sababu siku mkipokea simu zangu, siku mkiona umuhimu wa mimi kuzungumza na nyinyi, ndio nitazungumza mengine. Wako viongozi wa dini wengi kweli wanatamani kusema mambo, lakini wanashindwa, wanasemea wapi? Viongozi wa serikali hawapokei simu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawapokei simu. Sababu pia tuna nguvu ya kushauri, tuna jambo la kuzungumza. Tunazungumza kitu gani? Viongozi wapokee simu, si wa serikali, si wa Chama cha Mapinduzi, si vyama vya upinzani, simu hawapokei. Sisi tumeamua kukaa pale tuangalie mnavyozunguka, mkifikia mwisho kuzunguka basi sawa. Nimpongeze mtu mmoja sana na nipongeze watu wengine wote ambao mnaendelea kuonyesha amani, kuthamini utendaji, kumheshimu Mama Samia Suluhu Hassan, Huyu mama tumpe matunda yake, tumpe maua yake. Amefanya kazi kubwa sana kuzunguka nchi na nchi ili kurejesha uchumi wa Tanzania. Amezunguka, amepambana sana, lakini bado watu wachache wamefanyaje? Mnajifanya bila muone mambo anafanya Mheshimiwa Rais. Sina ya kusema. Wakati mwingine mkipokea simu zangu, mkijua na mkipokea simu zangu na mkataka kunisikiliza, mambo mengi tutazungumza, tutashauriana. Na pia wapinzani, vyama vya upinzani pia pokeeni simu zangu. Lazima ifikie hatua tushauriane, tuwashauri. Lazima ninao ushauri kwa washauri watu wote. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mungu awabariki, Mungu awainue. Shalom shalom.
Tuna maswali.
Maswali gani? Karibu maswali.
Tuna swali. Wewe kama mchungaji wa taifa, ngoja
Rekodi swali lake hili.
wewe kama mchungaji wa taifa, mchungaji Mashimo, nini yani Mungu hajakufunulia chochote kuhusiana na taswira ya huu mchakato wa mkataba huo wa bandari na mambo yote yanayoendelea? Mungu amekufunulia nini kwenye kipindi kama hiki?
Yaani mchakato wa bandari mimi ndiye nina ufunguo wa kufunga kelele zote hizi. Mchakato wa bandari mimi ndiye mwenye ufunguo, mwenye kufuli la kufunga hayo yanayoendelea. Lakini yale Mungu alionipatia na kadhalika. Sasa haya kama viongozi wa serikali wapokee simu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawapokei simu, viongozi wa upinzani hawapokei simu, wasema nitasema nini hapo?
Huoni kuna haja ya kutoa inti kidogo ili
Siwezi kutoa, wabaki tena nguvu zao wenyewe. Ndio maana wangekuwa wanathamini kwamba kuna watu wengine tunataka tuwasikilize. Kwa mfano Chadema hawana sababu za kuzunguka, hawana sababu za kuzunguka, umeelewa vizuri, kuongea mambo ambayo sio. Wa Chama cha Mapinduzi hawana sababu ya kufanyaje ya kuzunguka, si kuongea nini, hawana sababu. Ila kwa sababu tu wameshindwa kuelewa nini ambacho kilichopo. Kwa mimi sipo hili jambo, sitazungumza kiundani kabisa. Wameona kwamba sina maoni, sina ushauri, sina akili, mimi ni mwenda wazimu, nimewaacha na jambo lao waendelee nao wao wenyewe. Na si mimi tu, tuko watumishi wa Mungu wengi sana. Tuko viongozi wengi wa dini. Na ndio maana nimeuliza wale viongozi wa dini ambao serikali, vyama vya siasa wanaowapa nafasi ya kukaa viti vya mbele kwa matukio yao ya kitaifa wako wapi? Mbona tuwaone kizungumza lolote lile kwa wale mambo yanaendelea haya? Hii kamati ya amani na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali iko wapi? Mbona hatuoni wakiongea chochote kwenye mchakato unaoendelea? Mbona tume ya maridhiano kitaifa, viongozi wanachama wake, mbona hatuwaoni wakizungumza wote vile? Mimi hata kwenye mikutano ya kiserikali nikinyosha mkono sipo nafasi kuzungumza. Kama watu wanakudharau, wanakubeza, unawacha. Lakini Mungu ameshanipita kusema tunavyo vingi na kwa watumishi wengi wapo kusema, lakini hatujapewa nafasi ya kusema. Utasemea wapi? Kwa hiyo tumewaacha waendelee wenyewe wanajiweza. Sisi tumekaa pale. Ni hilo tu. Asante. Haya sasa,